Tatu kwa kampuni ya Philips inayotengeneza mashine za MRI na CT scan kukamilisha matengenezo yake ili mashine hizo zianze kutumika katika kuwahudumia wagonjwa katika hospitali ya taifa Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. Victoria Robert sasa yuko tayari kutuarifu katika taarifa hii.
Akizungumza wakati akitembelea kujionea maendeleo ya matengenezo ya mashine hizo pamoja na ukamilishwaji wa ufungaji vitanda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue ameitaka kampuni ya Philips pamoja baada ya kukamilisha matengenezo ya mashine hizo kuwaacha mafundi wao nchini ndani ya wiki moja ili kuangalia maendeleo ya mashine hizo ili zisiharibike tena kama ilivyokuwa awali. Tayari vitanda 300, magodoro 300, viti maalum vya wagonjwa 30, vitanda vya kubebea wagonjwa 30, shuka 1695 pamoja na mablanketi 400 yameshanunuliwa na ofisi ya Bunge ikiwa ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo hii tunatufungia mashine hapa, fundi yuko Nairobi, anakuja anatengeneza siku mbili, anaondoka, inakufa tena.
Hapana, mafundi
This is not acceptable.
Tatizo la fundi kwa Nairobi ilikuwa ni tatizo lililokuwepo kati ya la kimkataba. Kwa hiyo tulikuwa tumestop service, tusingeweza kuendelea kuwaweka maexpatriate hapa kwa muda mrefu bila kufanya kazi.
Katika bajeti yetu hii iliyoanza mwezi Julai tumetenga shilingi bilioni 12.5 kwa ajili ya kununua vifaa. Baadhi ya vifaa tutakavyonunua ni pamoja na MRI mpya moja na CT scanner mpya moja, ikiwa na maana kwamba itahudumiwa wagonjwa wanaofika kwa ajili ya matibabu ya MOI na wagonjwa wengine wowote watakaohitaji ile huduma.
Wakati huo huo, Balozi Sefue amesema serikali itaimarisha shughuli katika bohari ya dawa kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ili kudhibiti wizi wa dawa za serikali ambazo zinauzwa mitaani.
Na dawa zetu tutaanza kuziweka alama. Kwa hiyo ukigundulika unauza dawa ya serikali, ujue hakuna mswalini mtume. Kwa sababu tabia hii ya dawa za serikali zinanunuliwa kwa kodi za wananchi, alafu wachache wanaziiba, zinaenda kuuzwa maduka binafsi. Rais Magufuli anasema sasa basi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.